Huyu dada ni beki tatu, yani mfanyakazi wa ndani. Huyu dada anakata viuno mpaka sio poa. Huyu dada anazungusha miuno mpaka feni yenyewe inaogopa. Jina lake anaitwa Ireti. Huyu dada wa kazi Ireti anamtega kinoma huyu bosi wake hapa ndani. Huyu dada anamkubali kinoma huyu bosi wake, anamletea mitego kinoma, na huyu bosi anaitwa Tega. Lakini huyu bosi ni mtata kinoma. Hikichuma Tega kinamdharau kinoma huyu dada wa kazi pamoja na mlinzi. Lakini hikichuma bosi hii leo kinachokipata kinajuta kinoma mse. Mchezo huu hapa utazame. Mambo vipi on the street, they calling me Roboti. Lakini pia usisahau kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz, na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike video na usisahau kudondosha comment pia kuhusiana na topic ya leo. Eti ukipata hasira huwa unafanya jambo gani ili hasira zako ziishe? Dondosha comment yako, nitaisoma na itaonekana live on your big screen kwenye next review. Na turudi kwenye filamu, na huu mzigo unaitwa One Wish. Filamu inaanza pana huyu dada. Huyu dada ni beki tatu na jina lake anaitwa Ireti. Yuko hapa jikoni baada ya kupika, huyu dada anayarudi. Huyu dada anakata viuno fulani hivi unyama mwingi tajiri. Oya, unaambiwa huyu beki tatu anazungusha mpaka feni inaogopa. Ireti anaendelea kuzungusha mpaka sio kawaida. Kumbe huku ndani kwa bosi Tega, kwa bahati mbaya amevunja kikombe. Halafu Ireti beki tatu anaendelea kukata viuno baada ya kuja kusafisha kwa bosi. Bosi anamuita beki tatu, anamwambia huyu beki tatu Ireti, usijali, hii leo nitakusaidia kusafisha. Unajua wewe ni mzuri sana, yani hii leo nitakusaidia kusafisha, usijali, weka pumzika tu. Yani wewe mfanyakazi wangu, mimi nakukubali kinoma, umenyoka tajiri. Yani mabeki tatu kama wewe hamna vipengere kabisa tajiri. Ah, ndio maana unajua nini, hii leo mimi nitakusaidia kufanya usafi, nitakusaidia kupika, halafu vitu itakuwa ni bonge la vibe. Yani mimi nakuaminia kinoma, we beki tatu kwenye swala la kunyoka umenyoka tajiri. Basi huyu dada beki tatu akaona amepata bonge la zali mse. Mara ghafla huyu beki tatu akalimwa bonge la mtama. Pumbafu, unakaa tu umekaza fuvu hapa ufanyi usafi, nyambafu zako. Oya, huyu bosi Tega ni mtata kinoma. Na mara ghafla baadaye anajiandaa tayari kabisa kuelekea kazini, na anaona huyu mlinzi hajafungua geti. Huyu mlinzi anaitwa Barnaba, ikabidi amuite. Oya mwanangu sana Barnaba, kila kitu kiko mzuka. Ah, asikwambie mtu, yani moja kati ya wanangu mimi nawakubali ni we Barnaba. Hafu nikwambie kitu mwanangu, ukifa moja kwa moja we unaingia peponi tajiri, na hiyo hakuna wakupinga. Yani we mlinzi, ah, mimi nakukubali kinoma, hebu njoo kwanza hapa. Basi kweli mlinzi akasogelea bana, akaona tajiri si ndio huyu, lakini mara ghafla akalimwa makonzi, kuna deki zako mlinzi maraya wewe, hujafungua tageti mpaka sasa hivi. Huyu bosi ni mtata kinoma tajiri. Oh, basi ndio vile mlinzi fasta fasta ikabidi afungue geti tena, na tayari Tega kaelekea zake kazini. Sasa hapa kazini pana huyu dada. Huyu dada anaitwa Nora. Nora ni msaidizi wa Tega. Nora kuna ripoti amepeleka kwa bosi, kumbe hii ripoti ilikuwa haijakamilika. Hikichuma Tega ni kitata kinoma, kinampigia makelele kinoma huyu dada. Hikichuma Tega kwa ufupi ni akicheki na kima tajiri. Basi baadaye chuma kipo kwenye gari kinarejea nyumbani. Mpenzi wake na Tega anampigia simu, anahitaji kuja nyumbani kwa Tega, anauliza nije, lakini Tega anamwambia usije, unamuuliza nani? Jamani, mtata kinoma. Na baada ya kurejea nyumbani anashangaa yule mpenzi wake na Tega yuko hapa nyumbani. Jamaa anamsingua mpenzi wake, anajitia hana shobo naye, anaondoka. Huyu mpenzi wake baadaye wakiwa wamelala anambembeleza kinoma, lakini ikichuma Tega mikausho fulani hivi mikali, mambo yasiwe mengi au sio? Basi ikawa ni siku ambayo inafuata, huyu beki tatu akiwapa Ireti, mara ghafla anakuja Barnaba. Barnaba anaanza kumtupia sound beki tatu, unajua mimi nakukubali kinoma, alafu kwanza una kanyashi kazuri, yani mimi nikiwa na wewe unajua nitakuwa na furaha kinoma. Sikia nikwambie kitu, usinione mimi ni mlinzi, ipo siku nitakuja kuwa na mkwanja, yani we acha tu. Lakini Ireti anasema hampendi mlinzi, anampenda bosi. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, huyu bosi Tega anaendelea kuwa mtata kinoma, anamwita huyu dada wa kazi na kumkaripia kinoma. Tega ni mtata kinoma, na hii leo Tega alikuwa na rafiki yake. Basi siku Zikaendelea kusonga mbele. Huyu mlinzi anaendelea kutema saundi kwa huyu dada wa kasi, lakini Aireti beki tatu anamtolea nje. Na mara ghafla leo hapa ndani anakuja huyu dada. Huyu dada yuko na mabegi na huyu dada ni mpenzi wake na Tega. Anakuja hapa mjengoni kuhamia kwa Tega na anamkuta huyu dada wa kasi, na huyu dada wa kasi anamkaribisha huyu dada. Basi muda ukasonga mbele. Baadaye Tega anakuja kurejea kutokea kazini. Mara ghafla huyu dada anamkimbilia Tega, lakini ikichuma Tega kiko serious kinoma, hakitaki shobo. Shobo labda uje nazo wewe tajiri. Basi ikichuma Tega baadaye kikazama ndani na huyu dada. Da, huyu mlinzi hapa nje anasema siku moja na mimi nitakuwa bosi, nitakuwa na piskali kama hii, itakuwa ikinipa nyama, nitakuwa nakula kama mnyama pori. Ngoja ipo siku, ngoja nipate mkwanja. Basi baadaye kichuma Tega kikiwa hapa sebreni kinasubiri msosi, mara ghafla huyu dada beki tatu Ireti anakuja. Huyu dada beki tatu anamkubali kinoma Tega. Beki tatu anamletea shobo bosi, vitu fulani hivi unyama mwingi, lakini Tega anamwambia usiniguse. Da, ikichuma sijui akihudhuria vikao vyetu wanaume mzee, yani huyu kwa hizi shobo alikuwa ni wa kupita naye kabisa mzee. Basi baadaye huyu mpenzi wake na Tega anakuja na Tega anapata naye chakula, lakini Tega muda mwingine yupo serious kinoma. Leo baada ya kulala naye na kutoka kufanya naye kuchikwichi, mara ghafla ikichuma Tega kinamtimua huyu dada mpenzi wake. Ikichuma Tega ni akieleweki mzee, kinamtimua huyu dada yani kama masiara, kinamwita mlinzi amtimue huyu dada. Huyu dada anatia huruma kinoma, analia kinoma, lakini Tega hacheki na yoyote. Basi huyu dada katimliwa hapa mjengoni na siku zikaendelea kusonga mbele. Huyu ni dada Nora. Mara ghafla anashangaa huyu bosi leo hajaja kazini. Nora ikabidi amfuate nyumbani Tega. Baada ya kufika hapa nyumbani, ikichuma Tega kinakorea na kinoma, ikichuma kama hakipo sawa. Basi Nora ikabidi aondoke. Yakawa ni majira ya usiku. Ikichuma Tega kikiwa kimelala, radi zinapiga kinoma, miungurumo kama yote. Oya, sio poa. Na ikichuma Tega kinaweweseka kinoma kama kuna kitu kinatokea kwake hivi. Na majira ya asubuhi kuna pambazuka, unaambiwa wewe patamu hapo. Aliyekuwa tajiri amekuwa mlinzi na aliyekuwa mlinzi amekuwa tajiri. Yani mili imebadilika. Mwili wa mlinzi Barnaba umebadilika, umekuwa wa bosi Tega, na mwili wa bosi Tega umekuwa wa Barnaba, na bosi Tega sasa hivi amekuwa mlinzi huku nje, na huyu mlinzi Barnaba amekuwa bosi huku ndani. Huyu dada wa kazi Ireti anashangaa kinoma, yani huu mchezo usiuchezee kabisa. Huyu mlinzi Barnaba ambaye sasa hivi kaubeba mwili wa bosi, huu mwili wa bosi umekaa kizembe kinoma. Aliyekuwa mlinzi huyu Barnaba anakuja kwa Tega, anamzingua Tega kinoma, anataka mwili wake, lakini Tega anasema yeye mwenyewe hajui. Oya, ilikuwa sio poa. Aliyekuwa bosi amekuwa mlinzi. Dharau za Tega hii leo zimemponza, amekuwa mlinzi. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Rafiki yake na Tega anakuja hapa ndani, anashangaa mara ghafla kati ya mlinzi pamoja na Tega wamebadilishana mili. Huyu mlinzi Barnaba amebeba mwili wa bosi. Barnaba anakuwa mtata kinoma, haupendi huu mwili wa bosi kwa sababu huyu bosi alikuwa hafanyi mazoezi. Huu mwili wa bosi Tega umekaa kinyama uzembe kinoma, ugomvi unakuwa ni kama wote hapa ndani. Na huyu dada Aireti anashangaa kinoma, bosi amekuwa mlinzi na mlinzi amekuwa bosi. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Huyu dada msaidizi wa bosi Nora anakuja kumgea ripoti bosi, lakini bosi Tega sasa hivi amekuwa mlinzi, haelewi chochote msee. Wanajiuliza wafanye nini, wanachekecha wakaona hapana, ikabidi wamwite mchungaji wa kwanza. Alikuja alisali kinoma, lakini wapi, mambo hayabadiliki. Ikabidi wamwite huyu mchungaji wa pili, lakini bado chuma akibadiliki. Chuma wanakisomea mpaka albadiri, lakini ikichuma bado akibadiliki, na lazima ikichuma Tega kikapeleke ripoti kazini, lakini ikichuma hakielewi mzee. Sasa hivi kimeshakuwa mlinzi, hakielewi chochote mzee baba. Ikichuma Tega hakielewi atakwenda kupeleka ripoti, kimeshakuwa mlinzi. Na huyu dada Nora anasema ripoti lazima ipelekwe, na sijui itakuwaje mzee, wanawaza kinoma. Na ripoti isipopelekwa huenda kati ya Nora na huyu bosi Tega ambaye sasa hivi amekuwa mlinzi, huenda kazi itakuwa hawana. Basi huyu dada Nora akaona hapana, ikabidi aanze kufanya kazi ya kukielekeza ikichuma Tega jinsi ya kupeleka ripoti. Basi Huyu dada Nora anapambana kinoma msee kuhakikisha ikichuma Tega kinajua namna ya kufanya kazi na kinaenda kupeleka ripoti. Manake ikichuma tangu kimekuwa mlinzi kimesahau kila kitu msee. Basi dada Nora anaendelea kutengeneza ukaribu na ikichuma na kuendelea kukifundisha. Na Barnaba aliyekuwa mlinzi sasa hivi amekuwa bosi. Barnaba anautaka mwili wake kwa sababu mwili wa huyu bosi umekaa kinyama uzembe kinoma. Barnaba anautaka mwili wake. Barnaba anamzingua kinoma Tega, anautaka mwili wake. Na siku zikaendelea kusonga mbele, huyu dada Nora anaendelea kupambana kinoma kuhakikisha Tega anarejea kazini. Tega siku hizi ameshakuwa mlinzi, hata mavazi yake anavaa kama mlinzi. Huyu dada Nora anamvalisha vizuri Tega na tayari kabisa hii leo ilikuwa ni siku ya kwenda kupeleka ripoti. Basi chuma Tega ndio kinafanya kazi kama mlinzi. Hii leo kinamwendesha huyu jamaa Barnaba ambaye zamani alikuwa ni mlinzi. Hiki chuma Tega kimesahau kila kitu, kinajiona sasa hivi kimekuwa mlinzi na kinamwendesha huyu jamaa Barnaba ambaye alikuwa ni mlinzi. Oya, dharau sio poa. Hiki ndicho kinachokikuta ikichuma Tega. Oh. Na basi baadaye, baada ya kupeleka ripoti, wanarejea nyumbani. Aliyekuwa mlinzi Barnaba analalamika kinoma msee, anautaka mwili wake. Huu mwili wa bosi Tega umekaa kizembe kinoma, huyu mlinzi Barnaba hautaki. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, huyu jamaa Barnaba analalamika kinoma, hautaki huu mwili. Lakini mara ghafla Barnaba anakumbushwa jinsi ambavyo walikuwa wanateswa na yule bosi Tega. Akiwa na mwili wa huyu bosi, anakumbuka jinsi ambavyo Tega alikuwa akiwatesa wafanyakazi. Da, alikuwa akiwatesa kinoma huyu dada wa kazi pamoja na mlinzi. Na huyu Tega ambaye sasa hivi ana mwili wa Barnaba anakumbuka jinsi ambavyo alikuwa akiwatesa wafanyakazi. Hiki kitu kinamuumiza na ndio maana hii laana ya kubadilishiwa mili imemkuta. Basi huyu Barnaba ikabidi amuite Nora. Baada ya kukumbuka, anamwelekeza Nora kwamba kweli Tega alikuwa anazingua, anahitaji sasa hivi kila kitu kirejea kuwa kama kawaida. Basi ikawa ni siku ambayo inafuata, huyu bosi Tega analala hii sehemu ya mlinzi. Mara ghafla leo anaamka, anashtuka amelala kwa mlinzi. Tega anashangaa kinoma, mbona mi bosi nimelala kwa mlinzi? Chuma kinaamka kinamuita dada wa kazi na kumuita mlinzi, na ikichuma Tega kinakuwa kikali kinoma, oya sio poa. Lakini baadaye kinakuja kujirudi na kuambia wafanyakazi wake huyu dada wa kazi pamoja na mlinzi kilikuwa kinakosea, lakini sasa hivi kimekuwa ni mtu poa kinoma. Tega pamoja na mlinzi na huyu mfanyakazi wa ndani wamekuwa wanaishi vizuri kinoma. Sasa hivi hiki chuma hakiwatendei vibaya, na hata huyu dada Nora aliyekuwa msaidizi wake hiki chuma kinamtendea vizuri kinoma, na hiki chuma kilikuwa kinampenda kinoma Nora. Sasa kwa bahati mbaya hiki chuma Tega kimeshachelewa, huyu dada Nora ana mpenzi wake. Hiki chuma kinaumia kinoma, kwa nini zamani kilikuwa kinamtendea vibaya Nora na wakati kinampenda? Chuma Tega kinakuja kwa rafiki yake kinamueleza, nilikuwa nampenda kinoma Nora, lakini sasa hivi nimechelewa, ana mpenzi wake. Rafiki yake akamwambia usijali Tega. Basi Tega akawa anakamata zawadi na kumtumia Nora. Nora akiwa hapa nyumbani anashangaa mara ghafla analetewa zawadi, na siku zikiendelea kusonga mbele zaidi. Basi ikichuma Tega kinakuja kwa Nora na kumweleza kinampenda kinoma, na baadaye Nora anakubali kuwa na ikichuma Tega kwa sababu Nora na huyu ambaye alikuwa ni mpenzi wake wameshaachana. Basi Nora anakuwa na Tega na Nora wanapendana kinoma na Tega, na Tega sasa hivi amekuwa na tabia nzuri kinoma, hawatendei vibaya wafanyakazi wake wala huyu dada Nora. Basi Barnaba leo anakuja kwa huyu beki tatu na kumweleza anampenda. Basi huyu beki tatu pamoja na Barnaba wanapendana, na ikichuma Tega pamoja na huyu dada Nora msaidizi wake wanapendana, inakuwa ni fulu mahaba na penzi linanoga, linakuwa tamu hata zaidi ya soda, na penzi linatililika yani kama maji ya bomba kati ya Nora pamoja na Tega. Na maandishi yakapita, na huu ndio kawa ni mwisho wa filamu. Dondosha komenti yako niambie hapo chini, eti ukipatwa na hasira huwa unafanya nini kuondoa hasira zako? Dondosha komenti yako, nitaisoma na itaonekana live on your big screen kwenye next review. On the street they calling me Roboti. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike video na usisahau kudondosha comment pia. Tukutane siku ya kesho kwenye next review. Bye bye. I'm out here.